Serikali imeyafunga mashimo yote yanayodaiwa kuwa na dhahabu katika kata ya Mgusu mkoani Geita baada ya watu watano kufariki dunia kwa kufukiwa na kifusi ili kufanya uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha kushuka kwa kifusi hicho. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini Medard Kalemani ametoa tamko la kufunga mashimo hayo mara baada ya kutembelea eneo hilo na kuwapa pole ndugu na jamaa walioondokewa na wapendwa wao. Amesisitiza serikali imeamua kuchukua uamuzi huo wa haraka ili kufanya uchunguzi wa kina na kutafuta vifaa vya kuboresha eneo hilo kwa kuwa linamilikiwa kisheria na wachimbaji wa SACCOS ya Mgusu.
Sasa kwa taratibu hizo tumeomba tu kwa sasa kupitia ofisi ya mkaguzi wa madini hapa Geita tuainishe sasa pale tupaboreshe kwanza, patinduliwe kwa kushirikiana na mgodi wa kijiji unapokuwa mfano, tupatindue kwa muda mfupi pakae salama ili pasilete balaa tena, na baada ya hapo tuendelee na shughuli zetu.
Nisisitize kwamba kazi ya uchimbaji ni kazi ya hatari sana. Kuna mahali nilikwenda kwingine walikuwa wamefukiwa watu wanne wamekufa, halafu nikakuta watu wameandika uoga wako ndio umasikini wako. Nikasema jamani, sasa mimi nikawa nauliza mbona wanaenda kule kunatisha sana? Nasema mama, uoga wako ndio umasikini wako, soma pale. Nikasema hii kali. Sasa mimi naomba bora hata muwe waoga kuliko kuwa jasiri kwenda kwenye mazingira hatarishi.
Baadhi ya wachimbaji wanaofanya shughuli zao katika maeneo hayo walikuwa na haya ya kusema kuhusu ufungwaji wa eneo hilo kwa muda.
Sababu shamba letu ndio hili, hatuna mashamba. Kwa hiyo serikali inatakiwa tuangalie kwa jicho la huruma. Na isitoshe ukiangalia ni maeneo mengi yanayoua, lakini watu wanaendelea wanafanya kazi. Sasa pengine labda kutakuwa na kitu kingine. Sasa eneo sio kwamba ni hatarishi sana, ilikuwa inahitaji marekebisho madogo madogo tu.
Hapa na kule ni sehemu tofauti. Sasa wanafunga mlima wote, wangefunga kipande. Sehemu ilipopata ajali ndipo wangefunga. Sasa inakuwa wanatufungia sehemu ambayo kuna usalama na penyewe wamepafunga. Sasa sisi tulioko huku tutaishije sasa?
Machi 9 majira ya saa 9 mchana, watu wanane waliokuwa wakichimba mawe yanayodhaniwa kuwa na dhahabu katika machimbo ya Mgusu walifukiwa na kifusi hicho, ambapo watu watano walipoteza maisha. Abasi Mlilapi, Channel 10.